Yesu asifiwe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, nani alianzisha Sabato? Ndio mada ambayo naenda kuwasilisha kwa dakika 20. Kwanza tunapaswa kuelewa kwamba Sabato ni nini? Sabato ni nini? Kwa uzuri hawa ni Waarabu. Kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu na Kiebrania, Sabato ni siku ya mapumziko. Naomba msikilize vizuri. Kwa lugha ya Kiarabu na kwa lugha ya Kiebrania, Sabato ni siku ya saba ya mapumziko. Kwa Sabato haina tafasiri nyingine. Kwa hata walimu watakapokuja kusimama ili wawaambie hii Sabato ilianzishwa na nani, wawaambie kwanza maana ya Sabato ni nini, kama nitakuwa kinyume. Sabato ni siku ya saba ya mapumziko. Sasa nani aliyeianzisha? Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:1 nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mwanzo 1:1 nasema, Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa,
nayo nchi ilikuwa ukiwa, utupu, na giza lilikuwa juu ya uso.
Somea tu hapo. Kwa hiyo maandiko ya Torati yanatuambia hapo mwanzo Mwenyezi Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo Mungu ni muumbaji wa mbingu na nchi. Na ninyi wenyewe ni mashahidi ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Akaumba. Ninyi Waislamu ni mashahidi, Wakristo ni mashahidi. Vitabu vinaelezea kwamba Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Kwa hiyo baada ya Mwenyezi Mungu kuumba mbingu na nchi, nini kiliendelea? Naomba unisomee kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Basi mbingu na nchi zikamalizika.
Basi mbingu na nchi zikamalizika Na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote. Na siku ya saba, Mungu alimaliza
Na siku ya saba kazi yake yote ya uumbaji Twende.
aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba.
Mungu akastarehe siku ya saba.
Akaacha kufanya kazi.
Akaacha kufanya kazi yote ilikuwa imekamilika.
Mungu akaibarikia siku ya saba.
Mungu Akaibarikia siku ya saba.
Akaitakasa.
Akaitakasa.
Kwa sababu katika siku
Kwa sababu katika siku hii ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote
akaacha kufanya kazi yake yote
aliyokuwa anaumba na kufanya. Kwa hiyo Sabato ni pumziko la siku ya saba. Kwa nini iwe pumziko la siku ya saba? Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi kwa siku sita, na hii siku ya saba alikuwa amemaliza kazi yake yote. Maandiko ya Torati yanasema Mwenyezi Mungu akaibariki siku ya saba na akaitakasa. Kuitakasa ni neno kutoka lugha ya Kiebrania likimaanisha kuitenga, akaitenga kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndiye anaanzisha Sabato. Je, Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi kwa siku ngapi? Qur'ani sura Arafa aya 54. Mwalimu wangu nipigie Qur'ani. Qur'ani 7:54. Qur'ani 7:54. Naomba nipigie shehe wangu hapo, mwalimu wangu.
Qur'ani 7 na ile aya ya 54.
Twende.
Qur'ani 7 na ile aya ya 54.
Twende mwalimu wangu.
Inasema, Inna rabbakum alladhi khalaqa samawati wal arda.
Twende. Twende.
Fi sittati ayyam. Wastawa 'ala al-'arsh. Inasema, Hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu.
Ndio. Hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita.
aliyeziumba kwa siku sita. Kisha akatawala juu ya
Kisha akatawala juu ya arshi yake. Jamani, Bwana asifiwe. Hiyo ni Qur'an tukufu. Inasema Mwenyezi Mungu akaumba mbingu na ardhi kwa siku sita, na kisha siku ya saba akatawala juu ya arshi yake. Kwa hiyo sasa tunaposema Sabato, Sabato unajua lazima hawa waelewe, asije akasema Sabato ni dini. Hapana, sisi wa Sabato ni Wakristo tunaopumzika siku ya saba.
Sabato maana yake ni pumziko la siku ya saba ambalo nani alianzisha? Ni Mungu mwenyewe baada ya kuumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Mwalimu wangu, nisomee kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 10.
Kutoka 20 mstari wa
Kutoka 20:10 inasemaje?
Lakini siku ya saba,
Lakini hii siku ya saba ndiyo Sabato.
Sabato ya Bwana Mungu
Hiyo naomba muielewe. Siku ya saba ndiyo Sabato. Ndio maana tukasema Sabato ni pumziko la siku ya saba ambalo wanadamu wanapaswa kufanya ibada. Maliza mwalimu wangu.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu
Kwa Mungu akatangaza hii siku ya saba ambayo alikuwa amekamilisha kazi ya uumbaji wake. Mungu mwenyewe akaitangaza kwenye Torati ya kwamba lakini siku ya saba ndiyo Sabato. Kwa hiyo unapaswa kuelewa tunapozungumzia Sabato ni siku ya saba. Ni sawa na kuuliza ya kwamba ibada ya siku ya saba ilianzishwa na nani? Na Mungu mwenyewe, na akaagiza ishikwe. Torati 5:12.
Torati 5:12 Torati inasema, Inasema ishike siku ya Sabato.
5:12. Twende mwalimu wangu. Mwenyezi Mungu anasema katika Torati, ishike siku ya Sabato uitakase kama Bwana Mungu wako.
kama Bwana Mungu wako,
Hii eleweke, uishike Sabato kwa nini? Kwa sababu Bwana Mungu wako amekuamuru. Kwa hiyo ibada ya siku ya Sabato iliamriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufanya mbingu na ardhi kwa siku sita, na ya saba akaifanya kuwa Sabato. Sabato ni pumziko la ibada katika siku ya saba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo lazima ieleweke. Qur'ani 7:163 hadi 164. Twende mwalimu wangu, sikibaki dakika 10 niambie. Yes. Qur'ani 7:163 hadi 164.
Qur'ani 7.
Twende.
Surati Al-A'raf na ile aya 163.
Twende mwalimu wangu.
Inasema, wayasaluhum 'anil qaryati allati kanat hadiratil bahri Ya'duna fi sabti wa ya'tihim khitamuhum yawm sabtihim shur'an.
Mpe. Twende.
Sema fasiri yake.
Sawa.
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambayo
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi waliambiwa ya kwamba wasifanye kazi katika siku hiyo,
katika siku hiyo, wafanye Ibada tu.
Wafanye nini? Ibada tu. Qur'ani inasema, na wakumbuke habari za wale miongoni mwenu walioambiwa wasifanye kazi siku ya Jumamosi, wafanye ibada tu. Na Jumamosi ndio siku ya saba. Wakibisha watatuambia Jumamosi kwa Kiarabu inaitwaje? Inaitwa Yom Asabt, siku ya saba ya mapumziko. Hiyo hawezi kuruka. Ijumaa inaitwa Yom Aljuma, siku ya makutano. Na ninawaambia kwa nini iliitwa hivyo. Kwa sasa Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, waliamrishwa siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya saba wasifanye kazi yoyote, wafanye ibada tu. Hebu soma 64, kazi yao ilikuwa nini? 64 katika hiyo aya tu.
64.
Twende mwalimu wangu.
64 inaendelea inasema Na 164.
164. Sawa.
Surati Al-A'raf ambayo ni sura ya 7 aya 164.
Twende mwalimu wangu.
Inasema, Na wakumbushe wakati baadhi ya watu katika wao
Twende. Na wakumbushe wakati baadhi ya watu katika hao waliposema
waliposema kuwaonya walioivunja heshima ya Jumamosi,
kuwaonya walioivunja heshima ya Jumamosi kwa kuvua na hali ya kuwa walikuwa Twende.
kwa kuvua na hali ya kuwa wamekatazwa. Waliposema pana faida gani?
Pana faida gani?
Kuwaonya watu ambao Mwenyezi Atawaua au atawaadhibu kwa adhabu kali.
Kuwaonya watu ambao Mwenyezi Mungu atawaua Wote waliokuwa wanavunja Jumamosi Mwenyezi Mungu aliwaonya, lakini mtume anasema Mwenyezi Mungu anasema kuna haja gani ya kuwaonya watu ambao Mwenyezi Mungu atawaadhibu kwa adhabu kali? Na ukisoma hiyo aya ya 166, Mwenyezi Mungu alitoa laana kwa wale ambao walikuwa wakiendelea kuvunja siku ya Jumamosi wakati hawataki kufanya ibada. Mwenyezi Mungu amesema fanya ibada, Mwenyezi Mungu alitoa laana kwao. Soma 166 aya yake hiyo, Qur'an 7:166.
Qurani 7 sura Al-A'raf na ile aya 166.
Ndio. Twende mwalimu wangu.
Nitaisoma kama ifuatavyo. Qurani inaendelea inasema, inasema ya kwamba 166, na walipotakabari, wasiache waliokatazwa, tuliwaambia, tuliwaambia, kuweni manyani wadhalilifu, manyani wadhalilifu.
Twende. Na walipotakabari, wasiache waliokatazwa, tukawaambia, tukawaambia, kuweni manyani wadhalilifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala walipokataa kuheshimu Jumamosi akawalani kwa manyani wadhalilifu. Na ukisoma mwanazuoni mmoja anaitwa Sheikh Farisi aliyekuwa kadhi mkuu wa Zanzibar, hatimaye akawa kadhi mkuu wa Kenya, anasema hiyo ni amri ya nani? Ni amri ya nani? Nifungulie Qur'ani 4:47. Amri ya kufanya ibada siku ya Jumamosi, Sabato, ni amri ya nani?
Qurani
47 Qur'ani.
na ile aya ya 47.
Twende mwalimu wangu.
Qurani 4 na ile aya 47 inasema, ya ayyuhalladhina utul kitabu aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qablikum.
Sawa. Ndio.
Hapo naendelea nasema fasiri yake, enyi mliopewa kitabu,
Enyi mliopewa kitabu, endelea.
Aminini tuliyoteremsha, yanayosadikisha yaliyo nanyi, kabla hatujazigeuza nyuso,
Aminini tuliyoyateremsha, yanayosadikisha yale yaliyo nanyi, kabla hatujageuza nyuso zenu, tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani, kama
tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani, kama tulivyowalaani watu waliohalifu utukufu wa Jumamosi,
kama tulivyowalaani waliohalifu utukufu wa Jumamosi, na
na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa.
Ndio. Bwana asifiwe. Kwa mujibu wa Qur'ani, amri ya kuheshimu Jumamosi ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafasiri ya Barwani, Qur'ani 2:65 na 66. Zikibaki tano niambie. Qur'ani 2:65 na 66. Tafasiri ya Barwani. Twende taratibu. Tumeshamaliza ibada ya Jumamosi, Sabato ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo imeisha. Sasa tunaendelea tu kuwakumbusha mengine tu wapendwa. Naomba soma Qur'ani 2:65 hadi 66.
Qur'ani 2 Nitaisoma kwa lugha ya peponi, inasema Walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabti wa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in.
Soma. Tupe habari. Sawa.
Inasema tafsiri yake inasema katika Qur'ani chapa ya Barwani, Na hakika
Twende. Twende. Na hakika
mlikwisha yajua
mmekwisha kuyajua ya wale miongoni mwenu walioivunja
ya wale miongoni mwenu walioivunja Sabato, yaani siku ya mapumziko.
Sabato, yaani Bwana asifiwe.
Amen.
Sabato ni siku ya nini?
Ya mapumziko.
Ni Qur'ani unasoma au Biblia?
Qur'an al-Karim.
Jamani, Sabato ijayo Waislamu karibuni tupumzike pamoja.
Amen. Nuribukum.
Semeni inshallah. Njoni tupumzike pamoja. Hebu soma ufafanuzi wake tumsikilize
Ufafanuzi yake inasema, Sherehe yake pale chini inasema, Mwenyezi Mungu ameifanya hali yao namna hii, walioifikia, ili iwe kama funzo na onyo kwa wengineo, wasitende kitendo kama hiki.
Twende mwalimu. Mwenyezi Mungu Sawa. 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 Mwenyezi Mungu tendo la kuwalani kuwa manyani alifanya hivyo ili liwe Funzo kwa wengine wasifanye jambo lile lile la kuhalifu Jumamosi. Kwa kuna mambo ambayo hupaswi kuyasahau. Sabato ni nini? Sabato ni pumziko la siku ya saba. Lilianzishwa na nani? Lilianzishwa na Mwenyezi Mungu baada ya kuumba mbingu na ardhi. Pale mwanzo kabisa kwa Adam na Eva, wakati wanadamu wote waliofuata hawajazaliwa. Na Mwenyezi Mungu anasema ndio hivyo. Sasa nimalizie kwa hizi dakika 5. Je, hata Yesu katika Injili, hii ni Torati tumesoma, hata Yesu katika Injili ambayo Yesu katika Injili, je, alifanya ibada siku ya Sabato? Luka 4:16.
Inasema, Akaenda Nazareti.
twende mwalimu wangu. Yesu akaenda Nazareti.
Hapo alipolelewa.
Hapo alipolelewa.
Na siku ya
Sabato
akaingia ilivyokuwa desturi yake.
katika sinagogi Kama ilivyokuwa desturi yake. Na hapa sisemi kitu sinagogi, waje kusema sinagogi ni msikiti. Hapo nitatoa elimu ya wanazuoni. Hapo nitatoa elimu ya wanazuoni na wasubiri waingie hapo. Maana tafsiri nasema ni msikiti wa Wayahudi. Sasa hapa kama tataka maswali baadaye nitampa elimu hapo ya kutosha. Kwa Yesu mwenyewe alifanya ibada siku ya Sabato. Swali, maswahaba wake, maswahaba wa Isa bin Maryam, je, Yesu alipoondoka waliendelea kufanya vivyo hivyo? Kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 2.
Nasema,
zikibaki mbili mniambie.
Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake.
Na Paulo mtume wa Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maandiko Sabato tatu mfululizo, ya kwanza, ya pili, ya tatu.
akaingia mle walimo,
Paulo anazungumza nao. Wanaweza kusema huyo ni Paulo peke yake. Matendo ya Mitume 13, tuangalie wale maswahaba wengine wa Isa bin Maryam. Matendo 13 mstari wa 14, soma 14.
Inasema, Inasema, lakini na wao wakatoka Perge,
twende. Lakini na wao wakatoka Perge, wakafika kati ya nchi, wakafika Antiokia.
kati ya nchi, wakafika Wa Pisidia.
Hawa ni maswahaba wa Yesu, wakafika Pisidia, wakaingia katika sinagogi Siku ya Sabato.
wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato.
Hao ni maswahaba wa Isa bin Maryam. Soma na mstari wa 42 hadi 45.
42 inasema, Inasema, Na walipokuwa wakitoka,
twende. ndio. Na walipokuwa wakitoka, wakawasihi waambie maneno hayo Sabato ya pili.
wakawasihi Sabato ya pili.
Komea tu hapo. Huo ndio kweli. Ibada ya Sabato ilianzishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati hata mimi sijazaliwa, Ibrahimu hajazaliwa, wote hawa Isa hajakuja ulimwenguni. Hata Isa alikuja akaikuta ulimwenguni, ni Sabato ipo, akaendeleza, maswahaba wake wakaendeleza, na Qur'an imekubali, ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa kitu ambacho nataka niwaambie, hii Sabato haikomei tu duniani. Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Torati anasema hii Sabato hata tukienda mbinguni tutakuwa tunafanya ibada siku ya saba, Sabato takatifu. Isaya 66 aya 22 hadi 24.
Itakuwa la namna hii, kama vile mbingu mpya,
kama vile mbingu mpya nitakazofanya, nitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu itakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya, hata mwezi mpya, na Sabato, hata Sabato, wote, wakati wanadamu hapa, wanadamu wote wataenda kuabudu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule mbinguni.
nitakavyofanya, nitakavyokaa mbele zangu, asema ndivyo uzao litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya, wanadamu Amen.
Kwa kitu ambacho tupaswa kusahau, Sabato ni nini? Ni siku ya saba ya mapumziko. Ilianzishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu baada ya kufanya mbingu na ardhi kwa siku sita, ya saba akaifanya kuwa Sabato takatifu, ibada, watu kupumzika ibada. Na by the way ni kwamba kwenye Qur'an hakuna mahali Qur'ani inaamrisha watu wafanye ibada siku ya Ijumaa. Hakuna. Mimi sinakwambia na ushahidi, hakuna. Bwana wabariki.
Asante, asante. Mhadhiri sasa nimkaribishe mwenyekiti kwa ajili ya kuendelea na upande wake. Karibu mwenyekiti, usisahau tena kuambia wakohoe.
Takbir. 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 Waislamu raha sio raha? Wanaosema raha mikono juu. Asanteni sheni. Kwanza kabisa naomba tutambue uwepo wa mwenyekiti wa halmashauri ya kata ya kwa mujibu wa Baraza Kuu la Waislamu nchini Tanzania BAKWATA, kwamba kiongozi wetu naye yupo hapa kwa niaba ya shekhe wa kata pia. Shekhe, tafadhali hapo ulipo, kwa heshima yako sina nidhamu ya kukunyanyua, lakini nilipenda tu watu wajue kwamba mwenyekiti wa baraza wa kata huko, basi usimame tu walau wakuone kwamba upo hapa. Tunaye hapa kwa niaba ya shekhe wa kata. Takbir. Imeeleweka hiyo. Sasa mada yetu, nani alianzisha Sabato? Nani alianzisha? Tunajua Sabato kama ni siku ya kuabudu, Sabato ni ibada. Nani alianzisha Sabato? Hii ndiyo mada yetu. Kwa hiyo tusikukuruke kukuruke, alafu tukawa tunajitekenya huku tunacheka wenyewe. Yaani ifike pahala tueleze nani alianzisha Sabato. Mada yetu iko hapo, na mimi naomba nisiwe na maneno mengi. Sheikh Suleiman Bogo, mwalimu, sio mwalimu wa shule, sio mwalimu wa usiku. Unaona bwana, walimu wa usiku utasikia Yesu Mungu, kesho mwana wa Mungu, kesho Yesu si ndio mtume, kesho yani hivyo ndio hao walimu wa usiku. Huyu ni mwalimu wa mchana kope anakwenda kufundisha. Nani alianzisha Sabato? Karibu mwalimu, tuweke sawa na sisi tunatega masikio, maana nilikuwa nasinzia hapa, sikuwa naelewa chochote kilichokuwa kinatolewa. Sasa hivi nisinzie. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Sharifu Firdausi tuko naye hapa, katoka Dar es Salaam, hasa kule katika kituo chake, kaacha leo siku yake ya dua muhimu sana, tunashiriki naye katika mdahalo huu. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akulipe Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Verily God was, and he see the way he was even before created time and space. He is all along being mutable. He knows what was and he knows what is, and he knows what is in store, and he knows the non-existent, and the non-existent have been there. He knows the non-existent how would that be. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi ambaye ametuumba sisi na wale wa kabla yetu kwa makusudio mazima ya kuweza kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wenzetu wametoa somo hapa kwamba Sabato kaanzisha nani, lakini wameanza kwa kujichanganya, na mtashuhudia ukweli. Wameitumia Qur'ani kwa sababu wamejifundisha wenyewe, lakini Qur'ani madhumuni ya kuzungumza habari ile. Je, Sabato ipo ama haipo? Na kama haipo, hii wanaoifuata wao imeanzishwa na nani? Tutakutajieni mpaka mji na mwaka ulioanzishwa Sabato wanaifuata hawa Wakristo waliopo hapa katika mji wa Kolo. Kwanza tuanze na Qur'ani. Yeye mwenyewe kanukuu aya ambazo hazielewi, anakuwa kama kasuku. Kasuku anaweza akataja kitu ambacho hakijui. Kwa mfano, ametoa maandiko ndani ya Biblia akasema Sabato kaanzisha Mungu kwa sababu alipoumba siku sita, siku ya saba akapumzika. Yani maana yake siku ya saba akachoka, Mungu akapumzika. Hivi Mungu anapumzika kweli jamani? Anachoka? Yaani umeanza udhaifu, umeanzia mwanzo kabisa. Alafu kingine sasa anasema Mungu aliumba siku sita, siku ya saba akapumzika akastarehe. Yaani Mungu kama mfano ameenda kwenye hoteli akaamua kupumzika kwa ajili ya machovu ya kazi aliyoifanya. Wakati Qur'an inakataa, Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba na ardhi saba, hajamkuta machovu. Wenzetu wanasema Mungu alichoka na alipumzika. Sasa angalia uongo alioanza nao. Hebu kwanza mwanzo, kwanza soma Qur'an. Mimi sipendi kuanzia Biblia. Qur'an sura ya 7 Aya 54.
7:54 Qur'ani, kitabu kisichokuwa na shaka, inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi arrahmani rahim.
Sikiliza aya ya Qur'an inasemaje? Na. Aha.
Anasema Mwenyezi Mungu katika sura ya 7 aya ya 54.
Na.
Anasema hivi.
Soma.
Oh, samaki mbichi huyu na mkaanga mwalimu.
Nenda spidi kidogo.
Hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita,
Hakika Mola wenu aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita, kisha
kisha akatawala juu ya arshi yake,
akatawala juu ya arshi yake.
ufunika usiku kwa mchana, ufuatia upesi upesi, na kuufunika mchana kwa usiku, ufuatiao upesi upesi.
Aha. Ndio. Ndio. Inatosha. Angalia haya, katoa mwenyewe ushahidi kwamba Qur'ani inathibitisha Mungu ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Twende kwenye aya yake tuone siku sita kweli. Mwanzo 2:1. Sikilizeni mwenyewe alafu muone hawa hawajui maandiko. Hiyo hiyo aliyoitoa naitumia hiyo hiyo na mtaona sio siku sita. Angalieni hapa tuna.
Mwanzo 2:1 inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Inasemaje? Aha. Ndiyo.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Aha. Rudia tena siku ya saba. Rudia tena hapo siku ya saba.
Siku ya saba, siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Aha. Siku ya saba. Rudia tena, rudia tena.
Na siku ya saba, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Saba. Aha. Aha. Mungu alimalizia kazi yake yote. Tulia. Hapo kuna siku sita. Siku ya saba Mungu alimalizia kazi. Maana siku ya saba alifanya kazi akamalizia. Sasa sita ziko wapi hapo?
Tatu.
Unaona uongo. Kwa hiyo siku ya saba Mungu alifanya kazi akamalizia. Kama alijenga nyumba akabakisha choo, siku ya saba akamalizia choo. Sasa alifanya siku ya saba, sio siku ya sita wewe. Hao elimu hawana. Kwa hiyo baada ya kuona sasa akaamua kuingia ndani ya Qur'an. Sasa napeleka darasa kanisani. Akasoma Qur'an sura ya 7 aya 163, tunairudia alafu sikilizeni kilichofundishwa na mwisho wa wote mtajua sabato wanaoifuata hao imeanzishwa na nani.
763 Qur'an inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Na aha, na waulize,
Nawaulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
tulieni. Kwanza hapa Qur'an imeanza kwa kusema na waulizeni ambao watu wa mji. Yaani habari hizi ni watu wa mji fulani, sio dunia nzima. Kwanza ni sehemu maalumu, ni mji.
Watu wa mji huo,
Watu wa mji huo, sio watu wa dunia nzima, watu wa mji huo. Ehe.
walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Jamani, ni watu wa mji, na tutaujua hata kwa mujibu wa Biblia ni mji gani. Twende.
ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Jamani, watu wa mji huo waliambiwa wasifanye kazi siku hiyo,
wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi.
wafanye ibada tu, Jamani, ni wavuvi. Sasa sijajua kama hawa tuonyeshe nyavu zao ziko wapi. Wanaokusudia hawa ni watu wa mji mmoja tu, tena ni wavuvi. Hivi jamani, Dodoma kuna bahari?
Asa sio wachungaji hao.
Kuna bahari hapa? Sio wasabato hawa, uongo. Twende, endelea.
Samaki wao walipowajia juu juu siku ya Jumamosi zao.
Samaki wao walipowajia juu juu siku za Jumamosi zao. Tulia kidogo. Eti kanukuu Kiarabu, eti nasema kwa Kiarabu ya musabti. Waje atuambie ya musabti sio siku ya saba, ndio tafsiri yake hiyo. Ya musabti siku ya saba. Na yaumul ahadi siku ya ngapi? Huyu haelewi. Mfano jamani, Kiswahili cha kawaida. Hivi ukisema Jumamosi, mosi ni ngapi? Mosi ni ngapi? Mosi jamani ni saba, mosi ni moja. Kwa hiyo ile sikukuu ya Mei Mosi inakuwa ni mwezi wa 5 tarehe 7 ama tarehe 1. Hawa wana akili kweli hao? Hesabu mwenyewe: Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Siku ya ngapi hiyo? Sasa wameenda shule hao? Ovyo. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba hawa wanataka kupoteza watu. Endelea na maandiko.
Inasema, na siku isiyokuwa ya Jumamosi
Inasema Mungu aliwapa mtihani watu wa mji.
Siku ambayo sio ya Jumamosi samaki hawaonekani kwa wingi. Siku ambayo ilikuwa Jumamosi, Mungu akawapa mtihani, wakawa samaki wanajirusharusha juu ili Mungu atazame amri waliopewa wataitekeleza ama wataivunja. Endelea.
Na siku isiyokuwa Jumamosi,
Jamani, wanazungumziwa wavuvi hapa.
Hawakuwa wakiwajia hivyo.
Hawakuwa ikiwajia hivyo. Weka alama hapo, tutarudia.
Asante.
Mji gani kwa mujibu wa Biblia? Nehemia 13:16. Huo hapo. Walikuwa hawana hiyo.
Nehemia.
Wanaandika wanasema safi, ametuonyesha safi. Safi kweli.
Nehemia
Nehemia 13:16.
Nehemia 13:16 inasema mwalimu.
Inasemaje?
Katika kitabu cha Biblia 13:16 kitabu cha Nehemia.
Naam.
Nimeipata mwalimu, na hii hapa ninaisoma.
Inasemaje?
Inasema mtukuzeni Bwana Mungu wenu.
Nehemia 13:16.
Nehemia, nasoma Yeremia. Nasoma Yeremia, kumradhi.
Nehemia.
Nehemia. Oh, mimi nasoma Yeremia.
Ulisoma Yeremia ambayo ndiyo Yeremia. Twende. Sasa hapa nataka watu wajue ukweli. Qur'ani ilisema na waulizeni habari za watu wa mji ambao walipewa amri ya kufanya ibada siku ya Jumamosi, lakini wakaivunja. Kwa hiyo ya Sabt maana yake ni siku ya Jumamosi. Na unaposema Sabato, eti ibada za Sabato, yani unasema ibada za siku, sio dini kwanza. Sabato watu wajue ni siku, sio dini. Kwa hiyo unaposema yaumu Sabt ni siku ya saba, ni siku ya Jumamosi. Nehemia. Ukitoka Ezra unaenda Nehemia. Sasa wakati wanaendelea kutafuta andiko, kitu ambacho watu wanatakiwa kufahamu. Umeipata Nehemia? Wewe naomba nisomee kwanza. Kwanza nithibitishe Sabato walioifuata hawa wameitoa wapi? Nehemia. Wewe naomba nisomee kitabu hiki hapa. Hiyo Nehemia nakufungulia kwenye simu. Nehemia. Nehemia sura ya 13 aya ya 16. Ngoja kurahisishie kwenye Biblia hapa ya kwenye simu. Umeipata? Ushaipata eh? Sura ya 13 aya ya 16.
Inasema tena watu wa Tiro.
Jamani sikilizeni. Rudia tena.
Tena watu wa Tiro.
Jamani Tiro ni mji. Tena watu wa Tiro. Aha.
Tena watu wa Tiro.
Tena watu, jamani si watu wa dunia nzima kama ilivyosema kwenye Qur'an. Ni watu wa mji fulani. Tena watu wa Tiro
waliokaa humo walileta samaki.
Jamani tulikuwa tunazungumzia wavuvi, ndio hawa wanatajwa ni watu wa Tiro. Ehe.
Walileta samaki na biashara za kila namna.
Walileta samaki na biashara za kila namna.
Wakauzia wana wa Yuda katika Yerusalemu.
Wakawauzia wana wa Yuda katika Yerusalemu siku
siku ya Sabato.
Waislamu takbir. Naomba arudie tena kwa sababu walikuwa hawajui watu hawa viwanja wakajifanya wa Sabato, hali ya kuwa hata uvuvi hata bahari hawaijui.
Allah.
Rudia.
Tena watu wa Tiro.
Tena watu wa Tiro
waliokaa humo walileta samaki.
Walileta samaki Na biashara za kila namna.
na biashara za kila namna. Wakawauzia wana wa Yuda katika Yerusalemu.
Wakawauzia wana wa Yuda katika Yerusalemu.
Siku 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 Ya Sabato.
ya nini? ya nini? ya nini? Ni watu wa mji fulani tu hao wanajipendekeza tu hao. Yaani mfano leo wewe uko Tanzania afu unasema ni Manchester, wakati wenyewe hata wana mpango na wewe hawakujui. Wanajipendekeza tu hao. Maliza hapo kidogo au umefunika?
Umefunika hapo.
Umefunika, acha. Naomba nisomee kitabu cha Cheche za Uasi.
Cheche za Uasi.
Ukurasa wa 28. Soma hapo. Sikilizeni sasa, hawa Sabato wameitoa wapi? Na wakija wakanushe.
Kitabu Cheche za Uasi ukurasa wa 28 inasema, Wasabato.
Inasemaje? Wasabato.
Nani Wasabato?
Jamaa tunaulizwa kitabu cha kanisa hicho. Nani Wasabato?
Wasabato ni dhehebu.
Ni dhehebu na nani?
lililoanzishwa Na mama mmoja aitwaye E.G.
nani?
White.
Ellen Gabriel White. Wapi?
Katika mji wa Michigan,
Katika mji wa Michigan, Amerika.
uko Amerika, mnamo mwaka 1845.
Mwaka Haya. Yaani hao ujanja wao wote wameanzishiwa dini na mwanamke. Hao hapo. Makelele yao yote, dini yao wameanzishiwa na mwanamke Amerika huko. Hii ni kampuni ya yu mama Ellen Gabriel White, kawaanzishia kampuni, wao wakachukua ni dini. Endelea.
Wasabato wapo hapa petu,
Wasabato wapo hata hapa, wapo hapa. Wapi hapa? Panaitwaje vile? Kolo.
Koloasi.
Hata hapa ndio wao hapa.
Karibu madhehebu yote ya Kiprotestanti yanawakataza waumini wao wasivute sigara wala wasinywe pombe,
Ndio Unaona? Yaani wao wamepanga mpango kwamba waumini wao wanakatazwa wasivute sigara, waendelea,
au wasicheze ngoma zao za utamaduni,
wasicheze ngoma zao za utamaduni, au wasisuke nywele
au wasisuke nywele na kadhalika. Msingi wa mafundisho haya unakaa wapi?
Ndio.
Biblia ambayo ni msingi wa madhehebu yote ya Kiprotestanti
Biblia Biblia ambayo ni msingi ya watu wote wa Kiprotestanti
haisemi chochote juu ya miiko hii.
Haisemi chochote juu ya haya mafundisho yao.
Wengi wanatafsiri mambo haya kama vilema au dhambi. Lakini hivyo ni vilema ikiwa mtu anakunywa au anavuta kupita kiasi, hivi kwamba anaikosea jumuiya au familia yake haki fulani.
Ndio. Endelea.
Suala kubwa ni kwamba kila tunalolitenda tutalifanya kwa uhakika kwamba hatutoidhuru familia yetu au jumuiya yetu.
Ndio. Ndio. Endelea.
Na tufanye yote kwa sifa na utukufu wa Mungu.
Endelea.
Hata mtunzi wa Zaburi anasema utukufu wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Hata mtunzi wa Zaburi anasema kwa Biblia kuwa mvinyo uburudisha roho.
Ndio.
Na huenda ndivyo sababu Bwana Yesu aliweza kugeuza maji yawe pombe wakati wa harusi.
Endelea.
Naenda moja kwa moja. Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini?
Wasabato wanafanya ibada zao siku ya Sabato, yaani Jumamosi na sio Jumapili?
Yaani Mamosi. Kwa nini? Endelea.
Kwa nini?
Kwa nini?
Wasabato wanafanya ibada zao siku ya Sabato, yaani Jumamosi na sio Jumapili?
Kwa nini?
Kufuatana na jadi ya Wayahudi.
Jamani, kufuatana na jadi ya Wayahudi.
Sabato, Sabato, Sabato ni siku yao takatifu.
Sabato.
Suala hili linahitaji maelezo marefu.
Swala hili Ndio.
Nitakueleza siku nyingine. Lakini jadi ya Kikristo inafanya siku ya Jumapili hiyo ndio siku ya Bwana.
Ndio. Ndio.
Siku ya ufufuko wa Bwana Yesu.
Ndio.
Ambaye ameleta mambo mapya na kuonyesha kwamba mtu sio.
Inatosha, inatosha. Kwa hiyo hawa wanamfuata mwanamke mama wa Kimarekani, kaanzisha kampuni, wao wakageuza kuwa ni dini.
Ilikuwa tumalize. Mwalimu, hapo kuna kitu.
Maliza, maliza.
Anasema ambaye ameleta mambo mapya kuonyesha kwamba mtu sio kwa ajili ya Sabato, bali Sabato kwa ajili ya mtu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Jumapili ni siku ya heshima kwa Wakristo wote wanaotambua Kristo mfufuka.
Ndio.
Nje ya hayo ni ubatili na ni matatizo ya mwanadamu.
Unaona, kwa hiyo hawa ni wabatili kama wabatili wengine tu. Na leo walikuwa wanatangaza Yesu kafa, kumbe hawa wanaoamini siku ya Jumapili ni wale wanaoamini ufufuko wa Yesu. Na hawa wanatangaza wanaamini ufufuko wa Yesu, kumbe wanaenda tofauti na mafundisho. Kwa hiyo ni mawabatili tu kama wabatili wengine wa kawaida. Waislamu takbir. Wakristo haleluya. Hahami mtu hapa. Hahami mtu hapa. Mpaka kieleweke.
Kieleweke.
Waislamu takbir. Sasa baada ya kuona maandiko, tumeona maandiko yameweka wazi. Lakini jambo la msingi, naomba rudi katika Qur'an. Nenda katika sura ile ya 7 aya 164.
Hata huku imekata.
164.
764 Qur'ani inasema.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Na wakumbushe wakati baadhi ya watu katika hao waliposema na kuwaonya waliovunja heshima ya Jumamosi kwa kuvua na hali ya kuwa wamekatazwa.
Ndio. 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 Ndio.
Waliposema pana faida gani au atawaadhibu kwa adhabu kali papa hapa.
Ndio. Bado dakika ngapi?
Wakasema,
Subiri, dakika zangu zimebaki chache. Katika mambo ambayo nataka yaweze kufahamika, tumeona mafundisho wa Sabato haya tunawaona hapa Mafundisho yao hayakuanzishwa na Mungu, wameanzishiwa na mwanamke. Lakini jambo baya kabisa ni kuonyesha wazi kwamba usabato kama usabato hauna asili, kwa maana asili wanaotaka kutufundisha wanaamini kwamba ni mafundisho ya Mungu hali ya kuwa vitabu vinakataa. Lakini jambo baya ni kuonyesha wazi kwamba mafundisho ya Mungu hawayafuati, wanafuata mafundisho ya watu ambao yameanzishwa na binadamu. Lakini jambo ambalo nataka kumalizia katika dakika za mwisho ni kwamba naomba nisomee Waibrania 4:4, nimalizie hapo. Waibrania 4:4 mpaka 7.
Waibrania 4:4 mpaka 7 inasema mwalimu.
Alisema ndani ya Qur'ani hakuna aya inayosema siku ya Ijumaa ni siku ya ibada. Na kutajia kabla haijasoma sura ya 62 aya ya 9. Sura ya 62 aya ya 9, idha nudiya liswalati min yaumil juma, surati Ijumaa. Kwa hiyo naomba kwanza tusome hapa, maana muda umeisha, ndio maana nimeinukuu tu, tutakuja kusherehesha baadaye. Soma hiyo.
4:4 inasema Waibrania, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani fulani.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani fulani.
Mungu alistarehe siku ya saba.
Mungu alistarehe siku ya saba.
Akaziacha kazi zake zote.
Akaziacha kazi zake zote.
Na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
Endelea.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo.
Endelea.
Na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia.
Endelea. Endelea.
Kwa sababu ya kuasi kwao.
Kwa sababu ya kuasi kwao.
Aweka tena.
Aweka tena.
Siku fulani.
Jamani, aweka tena siku fulani. Kwa hiyo ile ya kwanza imeachwa. Aweka tena siku fulani. Twende.
Akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii.
ndio, Subiri. Kwa hiyo kwa mujibu wa mafundisho ya Biblia, siku ambao wametajiwa ikaachwa, aweka tena siku fulani. Qur'ani sura 62 aya ya 9. Sura Ijumaa. Kwa hiyo hiyo siku ya tena iliyowekwa tena ni siku gani? Qur'ani inaleta majibu.
62:9 Qur'ani inasema sura Ijumaa, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Enyi mlioamini.
Jamani, kila aliyeamini mkono juu.
Kukiadhiniwa kwa ajili ya sala, siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa,
sawa, enendeni
upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Na acheni biashara.
Acheni biashara. Endelea.
Kwa kufanya hivi, bora kwenu ikiwa mnajua hivi basi
kwa kufanya hivyo fanyeni. Huyu kijana alisema ikitoka andiko siku ya Ijumaa ni siku ya ibada na batizwa. Njoo tukusilimishe. Njoo tukusilimishe sasa. Si ulisema hamna haya, sio hapo.
Sallallahu ala Muhammad.
Waislam takbir. Waislam takbir. Mnapata raha, mpati raha. Na ndio maana nikasema namleta kwenu mwalimu, sio mwalimu wa usiku, mwalimu wa mchana kweupe, hana kigeugeu. Hivi mmemsikia mwalimu wetu tangu tumemleta hapa, kashasema tena Yesu Mungu au mwana wa Mungu? Hawezi kujichanganya hata siku moja, na Qur'ani haijichanganye kwa mtindo huo. Mujibu wa vitabu inavyotaka. Na bila shaka nyinyi ndio imebaki kwenu, mtakuwa mmejua Sabato ni nini, na kama bado hamjaelewa walimu wanakuja tena kuweka sawa majabu haya. Kwa wakati huu sasa, mwenyekiti mwenza, karibu sana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Assalamu alaikum. Tarudia maneno yangu. Unapoketi hapa, tumia akili zako, kaa kwa utulivu, usifanye mambo ya kushabikia. Katikati ya uongo ukweli unaonekana. Wewe ndio mwenye chujio na utafanya maamuzi. Sasa nimkaribishe mhadhiri kwa ajili ya kuzungumza.
Niliahidi kama kuna andiko Ijumaa ni siku ya mapumziko kwa ibada nitasilimu. Niliahidi hivyo. Sasa mwalimu wangu kachomeka vitu ambavyo haviko kwenye aya 62 Qur'ani 9. Hiyo hiyo aliyoisoma anza nayo ni 10. Yeah. Hiyo hiyo aliyosoma anza nayo Qur'ani 62:9. Niwaonyeshe sasa mambo ambayo hajayasema pale.
Qur'ani 62.
Twende.
Na ile aya ya 9 inasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa zarul bay'a dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun.
Twende mwalimu wangu. Twende. Sawa.
Inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Tupe tafasiri. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, ndiyo. Sasa mimi niwaulizeni, ukiambiwa acha biashara, ulikuwa kwenye biashara au haukuwa kwenye biashara? Ulikuwa kwenye biashara, azana inasikika, acha biashara, na sala ikiisha, Qur'ani inasema nendeni mkafanye shughuli zenu, sio siku ya mapumziko.
Aya 10 inaendelea.
Soma ufafanuzi wake tu mwalimu wangu.
Aya 10 fafanuzi yake inasema, ni sherehe ya aya ya 9 pamoja na ya 10.
Ndiyo. Twende.
Inasema siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi,
Siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi, kinyume cha wanavyodhani hawa.
kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu. Wanaambiwa ukifika wakati wa kusali wende wakasali, ukifika wakati wa kusali wende wakasali, sio wasifanye kazi kutwa.
Wanaambiwa ukifika wakati wa sala, twende, Si unaona amekuja kudanganya watu hapa, hata Qur'ani hajasoma vizuri.
Inaendelea
Sasa komea tu hapo mwalimu. Sasa basi, Ijumaa ni ya kazi na sala kama siku zingine wanazosali misikitini. Siku ya mapumziko ni ipi? Qur'ani 7:63. Na uongo aliyosema akasema Yom Sabti ni siku ya saba, sio ya mapumziko. Na ukanusha uongo huu kwa maandiko ya Qur'ani. Qur'ani 7:63.
Qur'ani 7:163 inasema, wayasalhum 'anil qaryati allati kanat hadiratil bahr yas'aduna fi sabti wa iztatihim hitanuhum yawm sabtihim shura'an.
Twende mwalimu wangu. Mpe. Twende.
Tafsiri yake inasema, na waulize habari za mji uliokuwa kando ya bahari, wakiivunja Sabato,
Ndio. Na waulizeni habari za mji uliokuwa kando ya bahari, wakiivunja Sabato.
Jumamosi ya mapumziko.
Hapo alivaa miwani ya mbao, hakuona hapo, kajifanya amevaa miwani ya mbao, hakuona hilo andiko. Na mimi nikasema, unajua akasema eti Sabato ilianzishwa na Ellen G. White mwaka 1884. Na mimi niwaulizeni, we ukiulizwa hapa Kolo Sabato ilikuja kuanzishwa na nani? Mtasema na kunguru. Sio kwamba haikuwepo, ilikuwepo, ila Kolo Sabato haikuwepo. Akatuma missionari kunguru kuja kuendeleza Sabato. Ellen G. White alikuwa missionari wa kuendeleza, lakini Sabato ilikuwepo Kutoka 20 mstari wa 10 kule kwenye Torati, Torati kabisa. Hata Ellen G. White hajazaliwa, Ibrahimu hajazaliwa, Isa hajazaliwa, Muhammad hajazaliwa, Sabato ilikuwepo. Kile kilichofanyika ni kama kilichofanyika Kolo, kulikuwa hakuna Sabato, kunguru akaja kuanzisha, lakini Sabato ilikuwako kwingine. Kutoka 20:10. Twende hiyo.
Kutoka 20 na ile aya ya 10.
Twende mwalimu wangu.
Inasema, lakini siku ya saba, ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Lakini siku ya saba ni ya Ellen G. White, ni ya Bwana Mungu wako. Hiyo alijifanya haoni. Au ni ya kwangu mimi Bahebe Kashmiri. Sasa kubwa kuliko ambayo hawataki kabisa kupita pale, Qur'ani Barwani. Qur'ani Barwani, Qur'ani 16 124, 124. Qur'ani Barwani. Aje apite hapo sasa, hapo kwenye hili andiko.
Qur'ani Barwani, fasiri ya Sheikh Barwani, na ile aya 124,
Qur'ani 16 124.
Surati Nahr.
Twende.
Inasema, innama ju'lat as-sabt 'ala alladhina ikhtalafu fihi wa inna rabbaka la yahkumu bainakum yawm al-qiyamah fima kanu fihi yakhtalifun.
Inasema Sawa.
Inasema hakika siku ya Sabato, Jumamosi, Jumamosi, Jumamosi
Hakika siku ya Sabato, ati nini? Ati nini?
Hebu soma sherehe ya mwanazuoni Farisi. Hapo sherehe yake inasemaje? Naomba msikilize Qur'ani inasemaje hapo.
Farsi, sherehe ya Sheikh Farsi hii baruani inasema katika ile aya ya 124 sherehe yake hapo chini inasema, wala sio kuitunza siku ya Ijumaa, wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
Hii baruani. Twende. Sikiza mbogo. Wala sio kuitukuza Ijumaa na kuiacha Jumamosi.
na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Kama kumbe katika Uislamu haipaswi kuitukuza Ijumaa ukaiacha Jumamosi. Qur'ani hiyo inasema. Hebu endelea.
Inasema kuwa ni kukhtilafiana
Kufanya hivyo ni kuhitilafiana.
na alivyokuwa akifanya Ibrahimu.
Si unaona? Kumbe kutukuza Ijumaa na kuacha Jumamosi unahitilafiana na Nabii Ibrahimu alayhi salam. Jamani, katika Uislamu ni Jumamosi. Natoa wito kwa Waislamu, karibuni Jumamosi tusali pamoja Sabato ya Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Ibrahimu alikuwa msabato.
Naam.
Simseme amina. Ibrahimu alikuwa msabato, na ndio maana Qur'ani inasema kutukuza Ijumaa ukaacha Jumamosi ni kuhitilafiana na Ibrahimu.
Au tuongeze 120.
Twende mwalimu wangu.
Inasema inna Ibrahima kanat ummatin kanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin.
Sawa. Mpe.
Inasema hakika Ibrahimu alikuwa mfano mwema na mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, mwongofu wala hakuwa mshirikina, mwenye kuzishukuru neema zake Mwenyezi Mungu.
Twende. Hakika Ibrahim. Twende.
Na yeye akamteua na kumuongoa kwenye njia iliyonyooka.
Haleluya.
123 inaendelea. Kisha tukakufunulia ya kwamba ufuate mila ya Ibrahimu mwongofu.
Ndio. Twende. Tunapaswa tufate mila ya Ibrahim. Mila ya Ibrahim, Qur'ani inasemaje? Ni kutukuza Jumamosi na sio Ijumaa. Maliza.
Tumalize 124.
Twende.
Hakika siku ya Sabato Jumamosi waliwekewa wale waliokhtilafiana kwa ajili yake.
Hakika siku ya Sabato. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe. Sasa hii Sabato Mungu alianzisha kwa sababu ya nani? Marko 2:27. Marko 2:27.
Marko 2:27.
Zimebaki mbili, zinatosha.
Marko 2:27, maandiko matakatifu nasema, inasema akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu.
Twende. Akawaambia Jamani, wangapi wanadamu hapa? Kama wewe ni mwanadamu nyosha mkono. Sabato, unaona hawa sio watu. Sijui ndio majini, lakini anyway mimi sisemi.
Wanawazuia
Jamani, wangapi wanadamu? Wangapi wanadamu? Wanadamu oye!
Oh.
Sabato ilifanyika kwa ajili yako. Sasa alisema Mwenyezi Mungu alibadilisha siku nyingine. Naomba akirudi hapa atoe andiko, hiyo nyingine ni siku ipi? Siku ipi? Bado moja, mwalimu wangu. Hiyo moja, mtende Waebrania 4:9. Waebrania 4:9.
Waebrania 4:9 nasema, basi
Wanajadili kidogo hapa. Twende mwalimu wangu.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Basi Jamani, wangapi watu wa Mwenyezi Mungu hapa? Watu wa Mwenyezi Mungu mikono. Sabato ni kwa watu wa Mungu. Sasa wengine wanaokataa Sabato sijui wa nani, mimi sijui. Kama watu wa Mungu ni Sabato wanatunza, hawa wamekataa Sabato ni watu wa nani? Jamani, taki. Jamani, Sabato inakuhusu kila mmoja. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, mwenyekiti ananiambia yuko tayari hapa kwa ajili ya kuwanyanyua wahadhiri. Kwako mwenyekiti.
Asante. Takbir. Takbir.
Namleta profesa dakika 10 anasafisha afu anaweka sawa. Sabato, nani mwanzilishi wa Sabato?
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unajua mimi kila nikikaa ni mtaalamu wa kusoma Qur'an. Mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo. Huyo huyo. Isaya 1:13. Naona unaipiga kabisa Qur'ani vizuri. Naomba tutege masikio. Hapa hakuna kuomba lifti kwa Muhammad wakati Yesu ana gari yake. Tusiombane lifti hapa. Hakuna kuomba lifti kwa Muhammad. Gari
ndio maalim.
1:13 Isaya.
Isaya 1 na ile aya 13 inasema, msilete tena matoleo ya ubatili.
naam, Mungu huyo kwenye Biblia. Biblia ndio inasomwa humu. Mungu anasema msilete tena ubatili.
Uvumba ni chukizo kwangu.
Uvumba Mungu anachukia. Lingine,
mwezi mpya na Sabato.
Na Sabato.
Kuita makutano.
Kuita makutano.
Siyawezi maovu hayo.
Siyawezi maovu hayo.
Na makutano ya ibada.
Na makutano ya ibada. Takbir. Kwa hiyo uvumba, Sabato, Mungu anasema ni maovu. Hakuna kuomba lifti kwa Muhammad. Gari ya Muhammad imejaa. Mungu anasema Sabato ni maovu. Kama wewe omba lifti. Alafu akasema Mungu alimaliza kazi yake akapumzika siku ya saba. Sasa kama Mungu alipumzika siku ya saba, nyinyi mliumbwa na nani wakati Mungu kapumzika na mna miaka 20? Mungu kapumzika, nyinyi mliumbwa na nani? Akasema, akakubali kwamba mwanamke Magdalene Helen White yeye kweli kaanzisha kwa sababu ilikuwepo. Biblia inasemaje kuhusu mwanamke? Wakorinto wa kwanza 14:34. Soma wewe.
Wakorinto wa kwanza 14 na ile aya 30 na ngapi?
Na 4.
34 inasema, Wakorinto wa kwanza na ile aya 34 inasema, tumieni akili kama iwapasavyo.
Inasemaje? Haisemi hivyo.
Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili 14 na ile aya 34.
Wa kwanza
Afa nilisoma aya 30, nilisoma Wakorinto wa kwanza 15 ni 14 aya 34.
Ndio. Wewe ukikosea tu kichwa changu kinaambia umekosea.
Inasema wanawake, Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Rudia tena. Subiri. Wanawake wa Kisabato mnaambiwa mnyamaze katika kanisa. Kwa sababu gani?
Maana hawana ruhusa kunena,
Hawana ruhusa kunena, bali watii
bali watii, kama vile inenavyo Torati nayo.
Safi. Endelea.
35. Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
nao waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
basi Biblia inasema mwanamke akiwa na shida akamuulize mumewe nyumbani. Swali, Magdalene Helen wapi alipata kibali wapi cha kuhubiri wakati Biblia imekataza? Akasema Sabato ni siku ya kupumzika wa Kristo. Uongo. Uongo. Mungu wa kwenye Qur'an hajasema Sabato ni siku ya kupumzika watu wote. Uongo.
Ukija hapa utoe. Akasema mimi namnukuu, nataka kumalizia tu. Mimi wala sipumziki. Akasema hivi, kuna mtume anaitwa Paulo naye alithibitisha Sabato. Wewe aliyekwambia mtume Paulo ni mtume nani? Katumwa na nani? 12 Mathayo. Soma wewe hapo. Soma wewe hapo.
Mathayo 10 na ule mstari wa pili unasema, na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Endelea.
Wa kwanza Simoni aitwaye Petro.
Wa kwanza
Simoni aitwaye Petro, Andrea nduguye, Yakobo na Zebedayo, na Yohana nduguye, Filipo na Bartolomeo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo Alfayo na Thadayo, Simoni
wa pili wa tatu nne naam, naam, safi, Mkananayo,
Mkananayo na Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Weka alama hapo Paulo. Kama huyu kasema na Paulo mtume alisema, kuna mtume Paulo hapo? Sasa tunamuuliza Yesu, Yesu ni kweli wewe kuna pumziko? Yohana 5:17. Soma mwenyewe.
Yohana 5 na ile aya 17 Yohana 5:17 inasema, akawajibu
inasemaje? Yesu,
Baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Baba yangu anatenda kazi hata sasa,
nami nitatenda kazi.
Nami nitatenda kazi.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua.
Safi.
Kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akajifanya sawa na Mungu.
Safi. Endelea.
19. Mwana hawezi kutenda na mwenyewe, ila lile ambalo ameona Baba analitenda. Kwa maana
andiko linasema Wayahudi walitaka kumpua Yesu kwa sababu anatenda kazi kila siku. Aya sio hapo. Kuna pumziko hapa, kapumzika wapi? Hivi tufanye mfano, tuseme mfano. Akasema Jumamosi imetajwa kwenye Qur'ani. Jumamosi imetajwa kwenye Qur'ani. Sasa mimi naacha hapa. Ukitoa aya kwenye Biblia, Mungu anasema Sabato ni Jumamosi, alafu ukatumia kuwaita Waislamu, karibuni Jumamosi tufanye ibada. Sasa na mimi naacha hapa. Ni andiko gani kwenye Biblia Mungu kataja Sabato ni Jumamosi? Bado ngapi? Bado mbili. Bado mbili. Akatoa andiko akasema hili nasubiri watalipitia hili. Alitaka niliache, nalipitia. Luka 4:16. Hapa napiga conclude na maliza. Luka 4:16. Ulijua taiacha? Siachi. Eti aliniogopesha nisitoe, mimi naogopaga mtu. 4:16.
Luka inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Akaenda Nazareti Yesu hapo alipolelewa.
Na siku ya Sabato.
Tulia hapo hapo. Naomba wa Sabato na Waislamu sikilizeni. Na siku ya Sabato. Endelea.
Akaingia katika sinagogi.
Akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
Bas akaingia kwenye sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Hapa akaficha, hakutafsiri maana sinagogi, yani nyinyi msijue. Nenda nyuma Biblia tafsiri.
Sinagogi.
Sinagogi aliyoingia Yesu.
Ukurasa 1282.
Na nyinyi fatisheni.
Inasema ukurasa 1228.
Inasema
kaka neno sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Wewe rudia tena. Nipe mimi, nipe mimi, nipe mimi. Nipe mimi. Sio unaangalia kwako. Soma hiyo.
Ukurasa wa 1229.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi msikiti, sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Basi jamani, Warangi wakiingia kanisani wanakuwa dini gani?
Biblia ni Biblia.
Warangi wakiingia kanisani wanakuwa dini gani?
Kwa Kristo.
Warangi wakiingia msikitini wanakuwa dini gani? Wayahudi wameingia msikitini wamekuwa dini gani?
Waislamu.
Yesu akaingia msikitini siku ya Sabato akawa dini gani? Kwa nini nyinyi Sabato mnaingia kanisani wakati Yesu kaingia msikitini?
Tena sio kaingia tu akafanya ibada.
Tulia kwanza, mimi nimeweka pending. Bado ngapi? Salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Sallallahu alayhi wasallam. Waislam takbir. Waislam takbir. Waislam kunja ngumi. Hebu zungusha mkono wako, zungusha nikuone. Koa kurekebisha koa. Koa tena na tena. Takbir.
Allah.
Takbir.
Allah.
Takbir.
Allahu Akbar.
Wakristo, haleluya. Subutu amin tu hapa mpaka kieleweke. Inshallah kwa wakati huu sasa napeleka kwa mwenyekiti mwenza, ni wakati wa maswali sasa. Ni wakati wa maswali, karibu.
Haya jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naam, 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 naam. Sasa ni wakati wa maswali. Swali litaulizwa kwa dakika 3 na majibu yatatolewa dakika ni 5. Endelea kuchuja. Usije ukashangilia hapa na ukajisahau kwamba umekuja kujifunza. Kwa hiyo chukua yale yanayozungumzwa yaliyo ya kweli na ya haki kwa mujibu wa mafundisho haya. Namleta kwenu mhadhiri.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, katika elimu bila shaka nyinyi wenyewe mnaona tuko hapa kwa lengo la kufundisha, na kufundisha tunafundisha ukweli, kwa sababu ukweli sisi tunao, na hiki ndicho ambacho kiko kwenye maandiko, na mambo haya ni ya kiroho. Sasa mwalimu, nisomee sura ile ya 22:40 kabla ya kuweka swali, tusawazishe kwamba ukweli uko wapi, hali ya hewa ikae sawa. 22:40. Mwalimu amesema kwamba sinagogi ni msikiti na wanaosali kwenye sinagogi ni Waislamu. Sasa kabla ya kwenda kwenye 22:40, hebu twende kwenye 5:82 kwanza, hebu tuone. Na wanaosali kwenye sinagogi limetajwa ni sinagogi la Wayahudi, na Wayahudi kwa maana yake hivyo ni kusema kwamba kwa mujibu wa mwalimu Wayahudi ni Waislamu. Hebu twende mwalimu, 5:82 mwalimu, tupe
5 na ile aya 82. Qur'ani inasema, la tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahud walladhina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu.
tuambie, Ndio. Tupe
Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi.
Adui wa Muislamu ni nani? Sinagogi ni msikiti wa nani? Kwa hiyo Myahudi na Muislamu ni ndugu maadui. Takbir.
Allahu Akbar.
Njoni kwa Yesu. Adui wa Muislamu ni nani?
Ni Myahudi.
Myahudi. Myahudi ambaye yuko wapi kwenye sina? Sasa nenda 22:40 afu ni gonge swali.
22:40 anasema wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na Na masinagogi na misikiti.
Ndio. Ndio. Sawa.
Hapo hapo nyinyi ni mashahidi, kuna sinagogi na msikiti. Swali, sinagogi ni msikiti?
Hapana.
Twende kwenye swali Kutoka 28. Sasa swali langu liko hapo.
Kutoka na ile aya ya 20. Kutoka 20 na ile aya ya 8.
Sinagogi na msikiti ni vitu viwili tofauti, haviwezi kwenda sawa abadan. Soma.
Kutoka 20 na ile aya ya 8 nasema, Kumbuka siku ya Sabato uitakase.
Tupe mwalimu.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Andiko linasema siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Sasa nataka mwalimu aje hapa aniambie siku ya saba ni Sabato ya Ellen G. White na silimu hapa. Jina langu ni Saidi, nimeshachagua.
Haya, asante, asante. Ni mnyanyue mwenyekiti kabla hakujapoa. Mwenyekiti tafadhali.
Huyu aliyetoa andiko Yesu kaingia kwenye sinagogi ni huyu. Huyu ndio aliyetoa akaficha. Huyu kaja katoa kasema, sikilizeni, rudia ile andiko lake alilosema, hii hapa, ile aliyoitoa alirudia hapa, hii hapa 22:40. Isome hiyo aya yake. Soma wewe 22:40.
22:40 inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. 22:40 inasema
ndio.
22:40 mwalimu.
Ndio.
Inasema hivi, ambao wametolewa majumbani mjini, mwao pasi haki ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
ndio, naam, naam, Safi.
Na kama Mwenyezi Mungu angeliwakinga, asingeliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangelivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba zingine za ibada na msikiti ambapo jina la Mwenyezi Mungu
Safi. linatajwa humo Umeona, mimi nikaja hapa nikasema Yesu aliingia kwenye sinagogi, nimenukuu mimi, nimenukuu, sijasema mimi.
kwa wingi.
Wewe sasa unampinga huyu aliyekuja kusema Yesu aliingia kwenye sinagogi siku ya Sabato. Biblia ndio imesema sinagogi ni msikiti. Mpe asome mwenyewe, mpe, mpelekee pale.
Anajua Biblia anayo pale.
Mpe asome mwenyewe. Unataka kukataa Biblia yako leo? Unakataa Biblia yako? Unakataa Biblia yako?
Neno la neno.
Soma hilo neno la hapo juu. Hapo juu lililopigwa mstari.
Maelezo ya maneno.
Maelezo kwenye Biblia takatifu, soma.
Maelezo ya maneno.
Naam.
Inasema sinagogi Maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
ni nini? Nimesema mimi au Biblia?
Maelezo ya maneno
yako katika kitabu gani?
Yako katika Biblia kwenye fafanuzi nyuma.
Takbir. Kwa hiyo Biblia iliyoandikwa kwa Roho Mtakatifu inafafanua kwamba sinagogi ni nini. Hamtaki kujibu, nirudishie Biblia yangu.
Asharudisha mwalimu zamani.
Umesharudisha. Kwa hiyo huyu hapa akasema Mayahudi na Waislamu ni maadui. Kwani wewe hutaki kuelewa? Laiti ungeelewa hii aya usingeileta. Yesu alikuwa ni Myahudi lakini aliingia katika msikiti. Hivi Yesu anaweza kuwa ni adui? Na kuulizeni nyinyi, Yesu anaweza kuwa ni adui? Jibu swali unaloulizwa. Narudia Kutoka 28 akasema hii aya, naomba aya bibi nani, Sabato imeanzishwa na E.G. White. Aliyetoa ni huyu kwamba G. White alianzisha, ndugu yako akaja akathibitisha kwamba huyu mama ni kweli, yeye ndiyo aliyekuja kuthibitisha usabato. Sasa unaniuliza mimi tena wakati jamaa yako kathibitisha?
Huyu jamaa vipi huyu? Mimi nilizani wewe utakataa kwamba huyu mwanamke hajaanzisha Sabato. Mimi nilizani wewe utakataa. Leo mnalo hilo. Leo bado ngapi? Bado moja. Hapa tunachotaka tuelewane. Kama alafu hebu wewe itukuze siku ya Sabato. 28 soma hiyo.
Aya inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Subiri. Hiki ni kitabu cha Musa. Musa anaambiwa ikumbuke siku ya Sabato uitakase, uikumbuke. Ndio imesema ufanye ibada. Andiko linasema ikumbuke. Si tunaikumbuka, ipo. Imefanya sio ya siku ya kufanya ibada. Hapa Musa anaambiwa akumbuke, sio afanye ibada. Rudia tena.
Ikumbuke siku ya Sabato, siku ya Sabato uitakase.
Bas. Ikumbukeni muitakase. Mmeambiwa mfanye ibada. Salamu alaykum.
Wa salamu.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Waislam takbir. Wakristo haleluya. Wakristo haleluya. Bwana mchangamke na nyinyi mpaka useme kiroho kidogo ndio unachangamka namna gani? Naamini mambo yamekwenda vizuri na naamini mwalimu amejibu swali kana kwamba lilivyoulizwa. Kwa hivyo kwa wakati huu sasa naipeleka maiki hii kwa mwenyekiti mwenza, mambo yaweze kuendelea. Karibu mwenyekiti.
Asante, asante mwenyekiti, na umepiga vizuri ukionyesha uko tayari pia kwa ajili ya kubatizwa. Asante sana. Sasa na mimi nimpatie mhadhiri hapa kwa ajili ya kuendelea.
Ni kweli, ni dakika 3. Ni kweli nilisema Yesu aliingia kwenye sinagogi ambalo ni msikiti wa Wayahudi. Sasa naomba mnisikilize kwa makini, niwape elimu. Niwape elimu. Sinagogi ilikuwa ni msikiti wa Wayahudi. Na ukisoma Luka 4:16 ukiteremka chini pale, Yesu alipoingia kwenye sinagogi akaanza kujitambulisha yeye ni Masihi. Torah, Injili inasema Wayahudi wakamkataa, wakamtoa nje ya sinagogi, wakamrusha nje ya sinagogi. Yesu alipokataliwa kwenye sinagogi akasema hivi, Ufunuo 2:9. Ufunuo 2:9. Nipe mwalimu wangu. Ngoja tu niwarekebishe, si mmeniwekea mimi mzigo. Ngoja tu niweke tafadhali. Ufunuo 2:9.
Ufunuo 2 na ile aya ya 9.
Walipomfukuza Yesu kwenye sinagogi la Wayahudi ambao ni msikiti wa Wayahudi, Yesu akasema hivi, twende, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini wewe utajiri.
Inasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na makutano ya hao wasemao
Najua na matukano hao wanaosema saa hii wanakubali ni Wayahudi, lakini sio Wayahudi, bali ni sinagogi la Shetani.
ya kuwa ni Mayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Kama sinagogi ni msikiti, basi msikiti ni jengo la Shetani. Na Yesu akakanusha akasema hivi, Ufunuo 3:9. Twende Ufunuo 3:9.
Ufunuo 3 na ile aya ya 9 inasema ifuatavyo.
Twende. Wape.
Neno la Mungu linasema, tazama nakupa walio wa sinagogi
Linasemaje? Tazama Yesu anasema nakupa. Yesu anawakataa akasema nakupa walio wa sinagogi La Shetani.
la Shetani.
Sinagogi ni jengo la Shetani. Yesu akakataa kesa, sitawahi kuingia tena humo. Yesu alipokataa akasemaje? Mathayo 16.
Kitabu cha
Bado moja inatosha. Mathayo 16:18. Yesu alipokataa sinagogi akasema hili sinagogi ni la Shetani.
Mathayo 16.
Yesu alisemaje? Mathayo 16:18.
Mathayo inasema, nami nakuambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Twende. Nami nakwambia twende. Twende. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akasema sinagogi ni la Shetani na nitajenga kanisa.
Amen.
Tuko pale pale. Swali liliulizwa, Kutoka 28:10 nasema, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Tunataka Mazinge atupe andiko, lakini siku ya saba ni sabato ya Ellen G. White. Tunasilimu.
Aya kutoka ndani ya Biblia au Qur'ani?
Bwana awabariki.
Andiko.
Mwenyekiti hakujapoa, karibu.
Asante. Mwenyekiti anasema hawajapoa. Umeona bwana? Na sisi tunasema hatujaboa. Nyinyi hamjapoa na sisi hatujaboa. Mpaka sasa hivi bado tunaonekana 3-0. Wakati huu sasa nataka ukae aje huyu. Anakuja huyu. Ha? Kishakuja. Kishabadilisha mwingine. Yule kabadilisha mwingine kabadilisha, mimi nataka nibadilishe. Unataka kubadilisha mwenyewe? Njoo profesa. Karibu. Haya, asante.
Unajua huu umekuwa mtihani. Ingawaje Mbogo atamalizia. Huu umekuwa mtihani. Kile kitabu cha Magdalene White kakitoa huyu bwana alikisema, huyu akakikubali. Alikubali kitabu, alikikataa. Vipi anauliza tena swali, tuambie Sabato kaanzisha Magdalene White wakati yeye ndio aliyosema yule mama alikuja kulisisitizia jambo la Sabato. Si ndio aliyosema yeye? Hii anamshangaa huyu. Namshangaa. Andiko la nini? Hivi mimi nauliza, wewe unataka andiko kwamba Sabato ni Ellen G. White au sio? Si ndio unataka? Nimesema hivi, Isaya 1:13. Soma muba, usilete ujanja hapa.
Isaya 1:13.
Inasemaje?
Unajua nilipoona alipokuwa anasoma yule bwana basi nishachanganyikiwa.
Unaleta ujanja hapo, unatakiwa nyie mjibu.
Isaya 1:13 inasema mwalimu. Naomba amani kwa wapi?
Fanya haraka, Isaya 1:13.
Tuwasomee. Naona macho hayaoni. Inasema msilete tena matoleo ya ubatili.
Jamani, sikilizeni. Msilete tena. Mungu anasema matoleo ya ubatili.
Uvumba ni chukizo kwangu.
Uvumba Mungu anasema uvumba unamchukiza.
Niendelee.
Endelea.
Mwezi mpya na Sabato.
Mwezi mpya Na nini?
Na Sabato.
Rudia tena, na nini?
Mwezi mpya na Sabato.
Ni nini?
Kuita makutano si hawezi. Maovu hayo.
Bas, Mungu anasema Sabato ni maovu. Si Biblia hiyo. We Magdalena Helen White wa nini? Mungu kasema Sabato ni maovu. Sasa nyinyi mkatae.
Tunataka andiko.
Andiko la nini? Lete. Chukua, soma ile.
Cheche za uasi.
Cheche za uasi. Soma hiyo hapa. Soma hiyo.
Na inasoma mwalimu.
Aha, basi subiri. Wamesema hivi, wanataka andiko. Kwani mwenyekiti mko ngapi?
Alafu walishasema kwamba hivi, ngoja kidogo. Ngoja, hebu simamisha muda.
Simamisha hapo muda wangu kwanza. Simamisha muda wangu.
Mlinde muda kwa sababu kitu kimoja. Ngoja kidogo. Huu mkutano mtataka kuvuruga, tutakwenda mwishoni vizuri kabisa. Kwa sababu mlisema msimuinterrupt mzungumzaji. Mimi nilikuwa mwenyekiti, nikitaka kusema mlikuwa mnanizuia. Sasa wewe unasema ni mwenyekiti, unasema mtoa mada, au unasema kama nani wakati ulishauliza? Lengo unataka kumuinterrupt mzungumzaji aende kwa akili zako, asifuate maandiko. Aliyeuliza mwingine anakuwa na kiherehere. Cha nini sasa? Ndio walimu wa usiku hawa. Hey, leo atakwambia Yesu Mungu, kesho mwana wa Mungu, kesho kutwa mtume. Umeona bwana, ndio mambo yanavyokwenda tofauti kabisa. Tuwe na utulivu kidogo. Tuwe na utulivu.
Narudia tena.
Haya.
Shehe, anza dakika 5 zangu, waishanivuruga. Naanza dakika 5 hapa. Waishanichafua. Subiri, sasa unakataa nini?
Hivyo
Unachokataa kitu gani? Jamani, naanza tena. Msomaji aliyetoa somo alisema usabato umeanzishwa na Magdalene Helen White. Hakutumia haya, ni kitabu hiki hapa, kitabu cha kanisa.
cheche za uasi.
Narudia tena, alivyosimama huyu akasema kweli huyu mama aliukuta usabato akauendeleza. Alisema akusema. Sasa hivi wanandai lete aya usabato kaanzisha Magdalene White, wakati huyu alikubali. Kuna kitu hapa. Tusitaki kuvurugana, lazima tuwe. Nyinyi mmeona ile kanisa leo linazama, mnaanza matatizo. Usianze matatizo. Sasa mimi nasema hivi, hakuna aya yoyote katika Biblia Yesu siku ya Sabato kaingia kanisani. Mimi mama Magdalene na achana. Yesu asema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hakuna aya toka dunia imeanza mpaka itakwisha Yesu siku ya Sabato kaingia kanisani. Imetolewa aya Yesu siku ya Sabato kaingia msikitini. Akasema sinagogi nina mashetani, ni wale wanaosema. Yahudi akisema yeye ni Myahudi, huyo ni sinagogi la shetani, sio nyumba. Usitaki kuchanganya watu. Wataka kuwachanganya watu hapa. Kwa hiyo mimi namdefense ndugu yangu hapa alipotumia kile kitabu. Sasa nitakuja kuulizwa sasa, hiki ni kitabu cha kanisa. Nyewe wa Sabato, leo wa Sabato wenzenu wanakataa kitabu cha kanisa. Ndio maana anasema lete aya Magdalene kaanzisha usabato. Sasa mbona mnamfuata kama aya hakuna?
Na hela zake wanachukua.
Na hela zake mnachukua kutoka Marekani. Nyie vipi? Hii
Kaanzisha kampuni alafu unakataa sio bwana kampuni.
Yaani mtu amekuajiri kwenye kampuni yake, unachukua hela alafu unamkataa. Akisikia anakufuta kazi. Mnasemaje hapo, sawa si sawa?
Allahu Akbar.
Toka dunia imeumbwa, nimeongea na wasabato wote, ndio siku ya kwanza wasabato wa Kolo wanamkataa yule mama. Inna lillahi.
Ha.
Si ndio? Bado ngapi? Bado mbili. Nyingi. Nyingi. Hebu nyinyi Waislamu wala usipate tabu. Hakuna aya. Mimi na hapa. Wallahi na hapa. Kama nasema uongo Mungu afute amali zangu zote. Na hapa hakuna aya kwenye Biblia ya King James Version, Revised Standard Version, Union Version, Imprimatur, Jerusalem Bible, International Bible, Arabic Bible, Yesu siku ya Sabato kaingia kanisani. Kama ipo hapa leo wote hamtoki, mtabatizwa.
Hata kama alipita kwenye mtaa tu.
Wewe subiri. Hamna ujanja ujanja hapa. Hapa tufanye joking, hapa tufanye ujanja ujanja. Bado ngapi? Bado moja. Mimi nafanya conclude, kuna mdogo wangu alikuwa anataka hapa lakini hakujua njia ya kupita. Kwa hiyo yeye atakuja atamaliza. Nasema hivi, kuanzia leo Wasabato mkiamini Mungu alipumzika, basi Mungu huyo ni dhaifu. Nyinyi Wasabato, Mungu jamani, Mungu anachoka? Anayechoka ni yule akifanya kazi anapumzika, ndio anayechoka. Mungu hachoki. Inakuwaje siku ya saba apumzike?
Labda huyo Mungu kuli.
Wewe subiri kwanza. Mmenielewa mjanielewa? Hata Wasabato wenyewe wakiwa katika shughuli zao za kisabato, mama wa kisabato na baba wa kisabato, kuna shughuli wakifanya, wakichoka wanafanyeje? Wanapumzika. Mmenielewa amjanielewa? Inna lillahi.
Haya, muda tayari inshallah.
Hebu ngoja niwaulize Wasabato na Waislamu, ni nani alishawahi kuchoka akapumzika?
Mkono juu wote, salamu alaikum.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Takbir. Bado takbir. Asante.
Waislamu raha usio raha, Wakristo haleluya. Mwenyekiti alikuwa ajui. Mwenyekiti, naomba nijitambulishe. Naitwa Mubaraka Christopher Kunkuti Thomas na Njonjo. Hili ni jina kamili na wala sio kitendawili. Maanake uliuliza ilikuwa kwaje? Nilikuwa kanisani, nimetoka nimekimbilia msikitini. Na nilikuwa nani? Maana nitakueleza, nikieleza mipito yangu yote utajua. Walimu walionifundisha Sunday school yote wako kwenye kichwa hii. Wengine washatangulia mbele yake, wengine hawapo. Na mpaka babangu hivi ninavyokuambia kazikwa kaekewa na msalaba hivi, alama ya kukosa, yani maana yake inna lillahi. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo ukisema tu bwana wewe unaona pendeza pendeza uje huko, nishapakimbia huko. Hapa nimekuja leo kwa sababu tu naweka mambo sawa. Yani wanajua wote hawa, najua nini. Na huyu ndio alosilimisha huyu hapa, huyu mzee huyu. Na ndio maana leo niko naye hapa. Muona nampa support mimi kwa sababu na support najua. Ushanifahamu sisi? Useme la ilaha illallah. Tunataka kuuliza maswali, alafu tunaona kuna watu wako nje kule. Waislamu sisi tumeingia humu. Nyinyi mliokuwa nje zetu ni nani? Wakristo au? Kama ni Waislamu ingieni humu ndani. Alafu mwenyekiti, dakika moja kidogo, samahani. Nataka niwaambie Waislamu wa Koro, sisi tumetoka Dar es Salaam. Tumeacha shughuli zetu, tumeacha mambo yetu, tumeacha kila kitu chetu, tumekuja hapa Kolo. Huyu hapa Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri na TV yake huyu inakuwa inakwenda live, anakuwa yupo. Leo ni siku ya dua na ana dua kubwa katika zawia yake Kongoa. Zawia ina maelfu ya watu. Kaacha huyu, kasema anakwenda kumtangaza Mungu na mtume Kolo. Tuseme la ilaha illallah. Profesa Habibu Othman Mazinge ana shughuli nyingi za kufanya, ana vitu vingi. Niwaulizeni nyinyi Waislamu wa Kolo, mlichangishwa chochote au kuomba kwa ajili ya kuja profesa hapa? Sasa mnashindaje kutoa ushirikiano? Haya yanayofanyika tunakuja kuwasaidia nyinyi Waislamu wenzetu. Tunakuja kuwaamini nyinyi Waislamu wa Kolo. Alafu hakuna mtu anaonyesha mshikamano wala ushirikiano wowote. Ndio mmekaa du kama mmwagiwa maji. Tena wengine wanaogopa hata kufika. Sisi tutaondoka, hawa mnabaki nao. Sisi tumekuja kutoa elimu na kuwashughulisha nyie mjue kazi hii tunayoifanya kwamba Uislamu ndio dini ya haki, dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa tumetoka tumekuja ili lengo mje na nyinyi mtoe mshikamano na ushirikiano pamoja. Kesho sisi hatupo, nyinyi mnabaki nao. Si mnaelewa sasa eh? Kwa lazima ifike pahala onyeshe mshikamano, afu mjitoe katika majumba yenu, ili mradi sehemu kama hiyo yote tungejaa hapa mpaka nje huko. Tungeidhihirisha vizuri imani yetu.
Alwakati shehe, alwakati.
Kaswaif.
Naam.
Sawa. Umeona basi inshallah mimi ndio mwenyekiti sasa au mimi muadhiri au niulize mwenyewe maana naweza pia. Mimi muadhiri pia au niulize moja kwa moja.
Mwenyekiti tafadhali.
Asante mwenyekiti, nakushukuru bwana kuniambia tafadhali. Namleta Sheikh Suleiman. Tafadhali bwana, njoo uje ulize swali. Mwamba wa miambani katika miamba huyo hapa huyo namleta kwenu. Karibu.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wenzetu mpaka sasa hivi bado hawajitambui na hawaeleweki. Tumesoma maandiko, alafu mbaya zaidi swali ambalo aliuliza Sheikh Mazinge wakaja wakapingana wenyewe. Huyu wakati natoa kitabu cha kanisa chenye kuelezea madhehebu, sio Sabato na madhehebu mengine yametajwa mpaka kipindi kilichoanzishwa. Ila leo kwa sababu tunaongea na Sabato, tukasoma kipengele kile kile. Huyu mwalimu alivyokuja akakubali, akasema Ellen Gabriel White ni kweli ameendeleza. Hasa akatoa amri kutoka kwa nani? Sheikh Mazinge akatoa andiko ndani ya Biblia sura ya 14 wa Korinto wa kwanza aya 34 kwamba mwanamke hana ruhusa ya kunena katika kanisa. Akiwa na jambo lolote anataka kulijua akamuulize mumewe nyumbani.
Asante, asante, asante.
Sasa Ellen Gabriel White kamwacha mumewe kawafuata nyinyi kanisani. Alafu mnakuja hapa mnafuata dini aliyoianzisha kampuni yake, nyinyi mkaigeuza dini.
Alafu mkiulizwa maswali mnababaisha. Hebu nisomee Qur'ani kwanza sura ya 10 aya 84.
10:84 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na aha, jamani, kuna mida alisema Waislamu na Mayahudi ni maadui.
Na Musa akasema,
Sio kweli. Wapo Waislamu ambao ni Mayahudi na kuna Waislamu makafiri kama makafiri wengine hawa. Endelea. Na
enyi kaumu yangu,
Musa akasema, Musa ni Myahudi, akasema enyi kaumu yangu. Endelea.
enyi kaumu yangu, ikiwa ninyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama ninyi ni Waislamu kweli.
Aha. Ndio. Ni nini? Sio ni wasabato kweli, kama ni Waislamu kweli. Kwa hiyo Musa ni Myahudi, wafuasi wake ni Wayahudi, dini yao walikuwa Waislamu, sio Wasabato. 3:67 Qur'ani, kisha nitauliza swali.
3:67 Qur'an inasema
Alimgusa mpaka Ibrahimu, akasema Ibrahimu ni msabato. Muongo mkubwa wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Unataibu. Ehe.
Ibrahim hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Ibrahimu wala ehe, lakini ehe, ehe, maliza. Ehe,
Watu wanaomkurubia zaidi Ibrahim ni wale waliomfuata yeye katika zama zake.
ndio tulia. Kwa hiyo Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, alikuwa ni Muislamu mwongofu. Sasa swali langu mimi ni dogo tu. Imesema katika maandiko kwamba Yesu siku ya Sabato aliingia katika sinagogi ambayo ni msikiti. Swali langu, aya gani kwa mujibu wa Biblia? Sihitaji gazeti wala maelezo. Mungu anasema Yesu aliwahi kuingia katika jengo lenye kuitwa kanisa siku ya Sabato. Walau hata kasimama nje tunasema Wasabato wa mjambo, walau hata asalimie kwa nje. Aya gani Yesu aliwahi kulisogelea kanisa siku ya Sabato? Aya ambayo ni Jumamosi. Aya nataka kutoa aya, itolewe aya, sio maelezo wala vipeperushi. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Waislamu takbir, Wakristo haleluya. Mwalimu ameuliza swali, anataka aya ndani ya Biblia. Ndani ya Biblia. Elewa swali mwalimu unakuja kujibu. Ndani ya Biblia. Aya gani Yesu aliwahi kuingia katika kanisa siku ya Sabato? Karibu mwalimu.
Haya, sasa naomba zile chujio ziwake kwa ajili ya kuchuja ukweli. Na mimi sina muda wa kupoteza, ninamuinua tayari muhadhiri kwa ajili ya majibu.
Ngoja nimfundishe kwanza. Unajua kitu kinachonishangaza jamani, msione sisi tunanyamaza wakati mwenyekiti wao ana maneno mengi. Mwenyezi Mungu ndo ametufundisha hivyo katika Methali 10:19. Ngoja nimsaidie mwalimu. Najua wingi wa maneno sio hoja. Ndio maana aliye na maneno mengi kwanza hata simamishi mada.
Inasema katika wingi wa maneno
Inasemaje? Katika wingi wa maneno wa mwenyekiti
hapakosi kuwa na maovu,
hapakosi kuwa na uovu. Tukianza na sisi kutoa maneno kama yeye, jamani, kutazuka nini?
bali
Lakini sisi hatujafundishwa hivyo. Kwa hiyo msituone tunanyamaza, hatuna cha kusema.
yeye azuiaye.
Mwenyezi Mungu hajatufundisha hivyo. Dakika zangu 5 nitajibu kuwa na amani. Anyamaze huyu. Sasa mwalimu wangu akasema, kumbuka tulisoma Mwanzo Kutoka, inasema lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu, yeye ndiyo mwenye sabato. Mimi nilikuja kuendeleza sabato Kolo, ila kuna mwenye sabato, na tulimwambia atoe andiko, sabato ni ya Ellen. Ellen alienda kuendeleza kama nilivyoendeleza mimi hapa Kolo, akaenda kuendeleza, lakini sabato ni ya Mungu. Akaulizwa, wapi wanawake wanaruhusiwa kwenda kuendeleza kazi ya Injili? Ni swali simple. Zaburi 68:11.
Zaburi
Zaburi 68:11.
68:11 anasema Bwana alitoa neno lake.
Zaburi 68 68 11.
68 ndipo nipo hapo. Inasema Bwana alitoa neno lake. Wanawake watangazao habari ni jeshi.
Wanawake watangazao habari njema.
Ni jeshi kubwa.
Ni jeshi kubwa. Bwana asifiwe. Sasa yeye anasoma aya eti mwanamke asihubiri hapa mimbarini. Ni kweli mwanamke hapaswi kuhubiri, lakini wanapaswa kuwa wamishonari, wakaseme na wanawake kule wa Kiislamu wawe wa Sabato. Wanawake wanaruhusiwa.
Nirudie mwalimu.
Nirudie. Rudia tena.
Bwana alinitoa neno lake.
Twende.
Bwana analitoa neno lake. Wanawake watangazao habari jeshi
njema kubwa. Jamani, wanawake wa Kisabato muende huko mkawahubirie hawa waje, mnaruhusiwa. Sasa amesema dini yetu imeanzishwa na mwanamke, amesahau Muislamu wa kwanza ni mwanamke. Maisha Nabii Muhammad, mpe hiyo.
Kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad ambacho kimeandikwa na Kadhi.
Twende mwalimu wangu, twende tu haraka haraka.
Farisi.
Twende.
Inasema katika ule ukurasa wa 18.
Twende.
Inasema Waislamu wa awali kabisa.
Waislamu wa kwanza kabisa.
Inaanza juu, inasema akafariki bwana Waraka bin Naufal.
Nenda Waislamu wa kwanza kabisa.
Waislamu wa awali kabisa.
Twende.
Namba moja.
Namba moja.
Bibi Khadija binti Khuwailid.
Eti nani?
Bibi Khadija binti Khuwailid.
Sasa Muislamu wa kwanza si ni mwanamke Khadija? Kwani hiyo hajaiona? Hebu malizia. Malizia.
Inasema akafariki bwana Waraka bin Naufal.
Sawa.
Ambaye alikuwa amesha kufa siku.
Twende.
Zile. Inaendelea inasema Akafariki.
Zikibaki mbili mniambie. Bado moja. Naomba subiri kwanza. Bado moja. Naomba twende Ufunuo. Nilieleza, amesema wapi Yesu kaingia kwenye kanisa. Nilieleza, ngoja tu. Nilieleza kwamba Yesu aliingia kwenye sinagogi la Wayahudi siku ya Sabato. Tena maandiko yanasema ilikuwa desturi yake, kawaida yake kufanya ibada siku ya Sabato. Hiyo siku kaenda kwa Wayahudi wakamfukuza. Akasema hili limekuwa sinagogi la shetani, na akasema nitaanzisha kanisa. Sasa hili kanisa ni mali ya nani? Ufunuo 22:16.
Ufunuo 22 na ile aya ya 16.
Twende.
Inasema mimi Yesu
nimemtuma
malaika kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa.
wangu Hey, Yesu mwenyewe anatumaga malaika wake makanisani. Jamani, Bwana asifiwe. Maana alisema nitalijenga kanisa langu, na akaanza kutuma malaika kwenye kanisa. Sasa atatuma malaika yeye asiende kanisani. Wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Amen.
Asante, asante Waislamu, takbir. Wachoyo. Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena kuna watu waligoma hata kwamba wao sio binadamu na tuko nao hapa. Haya, mwenyekiti, tafadhali nikukaribishe.
Na mimi namleta moja kwa moja kwa sababu nimeambiwa na maneno mengi, ndio asili ya binadamu, na wenzangu naona wana maneno machache lakini wanahubiri, na nimepewa andiko. Sasa nazuiwa hapa nisome maandiko, nayo maandiko rukuki, ila mwalimu akija naamini atanisaidia walau na mimi niweze kuyasoma. Karibu mwalimu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu mwalimu anatia aibu kabisa. Hivi swali langu nimeuliza, Yesu kamtuma malaika nani? Nimeuliza aya gani Yesu ameingia katika jengo linaloitwa kanisa siku ya Sabato?
Sio ndio anaingia.
Ili msitumalizie viwanja tu hapa. Wapi Yesu kaingia katika nyumba inayoitwa kanisa siku ya Sabato? Wewe mwenyewe umeshuhudia kwamba Yesu siku ya Sabato aliingia msikitini katika sinagogi. Leo unalalamika eti anatoa Ufunuo 22:16, nadhani mimi sijui. Anzia 15. 22.
22:16.
Anzia 15.
Nianzie 15 eh?
Na.
Ufunuo wa Yohana unasema 22:15.
Ndio.
Unasema mwalimu?
Ndio.
Hii hapa inasema.
Ndio.
Huko nje, wako mbwa na wachawi, na wazinzi, na wauaji, na hao waabudu sanamu,
Huko nje mbwa wachawi wazinzi wauaji, Jamani, na hao wanaoabudu sanamu ambao ni Wakristo. Endelea.
Na kila mtu apendaye uongo na kufanya.
Maliza.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu.
Ndio. Ndio. Yesu anashuhudia ni wazinzi, wachawi, wanaoabudu sanamu katika makanisa. Hajasema Yesu kaingia kanisani. Huo ni ushuhuda, wanaambiwa watu wanaotenda maovu wapo katika kanisa. Sasa wapi Yesu kaingia katika jengo linaloitwa kanisa? Siku ya Sabato ndiyo mada yetu. Haelewi mpaka sasa hivi. Kwa hoja yangu ya msingi, swali liko 38:3 Ayubu.
38:3 Ayubu inasema, Basi jifunge viuno kama mwanaume.
Posho hiyo.
Basi jifunge viuno maana nitakuuliza swali nawe
kama mwanaume, nijibu. Sasa kama wewe sio mwanaume, waambie hao. Kama wewe ni mwanaume kweli, sio mwanamke, toa aya ndani ya Biblia, aya gani Yesu aliwahi kuingia katika kanisa siku ya Sabato? Kama kidume kweli jibu, kama demu usijibu. Sasa sikilizeni jamani, majibu yanayokuja ya mwanaume au ya mwanamke. Karibu.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Na niseme kitu, Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Swali mmeelewa? Ni Waislamu mmeelewa swali? Wakristo haleluya. Wakristo mmeelewa swali? Mmeelewa swali? Mbona hamjibu kama ndio hapana? Swali, wapi andiko siku ya Sabato Yesu aliingia kanisani?
Asante, asante, swali limesikika vizuri. Sasa niwaite wahadhiri kwa ajili ya kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Hata hiyo mtaki. Haya, mhadhiri karibu.
Unajua hawa wataelewa tu pole pole, taratibu tu wataelewa tu. Naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize. Isome vizuri Luka 4:16. Isome vizuri. Kwa sababu huyu hanielewi, najua ninyi mtanielewa. Si lazima huyu aelewe. Anajifanya haelewi. Luka 4:16.
Luka 4.
Twende.
Ile ya 16 anasema, akaenda Nazareti.
Yesu akaenda Nazareti.
Hapo alipolelewa.
Hapo alipolelewa.
Na siku ya Sabato.
Siku ya Sabato
akaingia
katika sinagogi ilivyokuwa desturi.
kama
Niwaulizeni swali. Desturi ni nini? Si ni kawaida yake? Kawaida ya Yesu unapaswa kuelewa. Wakati ule wa Wayahudi ilikuwa ni kwenda kwenye masinagogi yao siku ya Sabato kufanya ibada, ndio ilikuwa kawaida yake. Na alipoenda kwa Wayahudi nikawaambia, wakamkataa. Kama wakamkataa, huyu sio mkombozi wetu. Yesu akasema sinagogi limekuwa jengo la shetani. Akasema nitaanzisha kanisa langu, na nimetoa ufunuo. Yesu anatuma malaika wake kanisani. Jamani, Bwana asifiwe. Huyu wake haelewi. Na bado Yesu akasema, huyu ni Yesu akasema hivi kwenye Marko 2:27. Mpe hiyo Marko 2:27. Zikibaki
27.
Marko 2:27 sikiliza maneno ya Yesu.
Inasema, Akawaambia,
Yesu akawaambia, Sabato
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Yesu akasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya kila mwanadamu. Wangapi wanadamu hapa? Kama wewe ni mwanadamu, wengine hawezi kukubali kama ni wanadamu.
Na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa Sabato ifanyike kwa ajili ya mwanadamu. Yesu anaendelea kusisitiza Sabato ilifanyika kwa ajili ya Mbogo, kwa ajili ya Mazinge, kwa ajili ya Waislamu wote walioko hapa. Na nikatoa andiko hili na tena naomba nisisitize, baruani Qur'ani 16:24 124. Qur'ani 16:24.
Qur'ani 16 124 inasema, hakika siku ya Sabato,
124. hakika siku ya Sabato Jamani, Bwana asifiwe.
Jumamosi.
Hii Qur'ani inasema hakika, yani Bobo akatae asikubali. Qur'ani inasema hakika siku ya Sabato Jumamosi. Soma ufafanuzi wake.
Fafanuzi yake inasema,
Okay, sawa.
Inasema wala sio kuitunza siku ya Ijumaa.
Qur'ani inasema sio kuitukuza Ijumaa
na kuiacha
Jumamosi
kama ilivyo katika
Kwanza Uislamu wa kweli ni kutukuza Jumamosi, sio Ijumaa. Na kuacha Jumamosi. Endelea.
Endelea, nasema kama ilivyokuwa katika Uislamu Wa kuhitilafiana na ilivyokuwa
Twende. Kukataa Jumamosi ni kuhitilafiana na Ibrahimu, sio Ellen G. White.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bado moja, Matendo 7. Anasema wapi Yesu alikuwa kanisani? Kanisa ni la kwake, atakuwemo tu.
Matendo 1.
Matendo 7 aya yake ya 38.
Matendo 7.
Twende. Matendo 7:38.
Kitabu kile cha Matendo 7 na ile aya ya 38.
Maliza.
Matendo 7 na ile aya ya 38, neno la Bwana linasema, Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Twende mwalimu wangu. Yeye ndiye Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu Waislamu, natoa wito kwa lugha ya upendo. Karibuni katika ibada ya Sabato na Bwana atawabariki.
Amina.
Asante sana. Jamani, nafikiri baada ya Sheikh Mazinge kuzungumza atakayozungumza na ndugu zetu Waislamu, Wakristo wote tawaomba tubaki. Wakristo wote tawaomba tubaki baadaye. Asante sana.
Asante sana. Sasa mwenyekiti, kwa ajili ya kumuita shehe nikukaribishe pia.
Asante sana mwenyekiti mwenza. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Zilongwa mbali zitendwa wenyewe mtakuwa mshaelewa. Masilongwa mbali zitendwa mbali. Profesa, karibu inshallah.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, tumemaliza majibu mnayo wenyewe. Kama mmeonyesha Yesu aliingia kanisani, basi mkaribie kanisani. Kama hakuna, likimbieni kanisa. Sawa si sawa? Unaulizwa kingine, unajibu kingine. Inna lillahi. Haki ya Mungu, hii dunia ina watu, yaani Mungu kaumba watu akawapa akili nyingi, wengine akawapa akili ndogo. Haki ya Mungu tena. Hivi mimi nataka nimalize, nataka kuongea na nyinyi. Naomba tufanye, tunafanya conclusion. Na huyo akija na wewe ukija utaconclude, tutamalizia. Sasa unacholalamika nini?